Kidini wamekashifu vikali ghasia zilizotokea katika kanisa la ACK Wairima Othaya, kaunti ya Nyeri. Naibu kinara wa chama cha Jubilee Fred Matiang'i akitaja kutupwa kwa vitoza machozi na ufyatuliaji wa risasi kwenye sehemu ya kuabudu kama uhaini unaowanyima Wakenya uhuru wa kuabudu na utawala unaokandamiza haki za wananchi wake. Mike Chalo anaarifu zaidi.
Baada ya zogo lililosheheni urushwaji wa vitoa machozi na risasi katika ibada ya Jumapili iliyohudhuriwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, bila ya kujali makundi yaliyo kwenye hatari kama vile watoto na wazee, kashfa dhidi ya tukio hilo zimeendelea kumiminika, serikali tawala na vitengo vya usalama nchini vikiendelea kulaumiwa.
If anything happens to Rigathi Gachagua, William Ruto, you will not have a country.
Naibu kinara wa chama cha Jubilee Fred Matiang'i akilitaja tukio hilo kama la kidikteta kutoka kwenye serikali tawala, akikashifu serikali kwa kudai kuwa ni serikali iliyopotoka kimaadili na viwango vyake vya utawala na inayotishia uthabiti wa taifa na demokrasia.
Is very, very shameful. And I've often said, for our political leaders, don't listen so much to the words they tell you, especially the ones in government. Listen, look at their actions. Because how would a confident government do that? Because a government that's confident and has no problem with its population, with its people, why would they allow that kind of thing to happen?
Kauli sawa na hiyo ikitolewa na aliyekuwa makamu rais na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka.
This is not the country we've been wanting to build, and we've tried to build literally brick by brick for democracy, for good governance, to be a respectable nation among the community of nations.
Aidha, mashirika ya kijamii na viongozi wa kidini katika kaunti ya Mombasa wamemtaka waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kuwachukulia hatua wahusika au kujiuzulu.
Hii ni impunity ya hali ya juu na Wakenya wanaangalia, manake wamechoka uongozi duni, uongozi fake.
Murkomen has failed. The Inspector General of Police has failed. If you cannot do your job, then vacate the offices and let those who can do that job better do it.
Mike Chelo, TV47.